Shalomu wana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki pale ulipo. Bwana amenipa neema kukuletea ujumbe huu, kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nakwenda kusoma kitabu cha Yohana sura ya 3. Nitasoma mistari miwili. Mstari wa kwanza ni mstari wa 3 na mstari wa 5. Yesu akajibu akamwambia, mstari wa 3, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na mstari wa 5, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mwana wa Mungu, nataka nikaongelee mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kuzaliwa mara ya pili. Bila kuzaliwa mara ya pili huwezi ukauona ufalme wa mbinguni. Jambo la pili, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Kuna kuona na kuingia. Haleluya. Hayo mambo yote mawili ni ya muhimu sana. Kwa sababu mtu anaweza kaona ufalme wa Mungu na asiingie. Na mtu anaweza akafika mpaka na getini na asiweze kuingia. Nikusikie ukisema amen kwa imani. Haleluya. Basi tunaongelea haya mambo, lakini ni mambo ambayo yanatufanya tutafakari sana. Tutafakari sana ili kuweza kufikia hatima ambayo Bwana anakusudia au anatamani sisi tufikie. Haya ni majibu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alimjibu mtu mmoja aliyekuwa anajulikana kama Nikodemu, mwalimu wa dini. Alipokuwa akiongelea, Yesu akamwambia, kwanza Nikodemu alianza kumwambia hakuna anayeweza kutenda mambo hayo anayoyatenda isipokuwa Bwana yuko pamoja naye. Hakuna mtu anaweza kutenda miujiza unayoitenda isipokuwa Bwana yuko pamoja na yeye. Lakini Yesu akamwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akasema inawezekanaje? Yaani mtu aliye mzee aingie tumboni mwa mama yake tena? Kwa sababu Nikodemo hakuelewa. Ni kiongozi wa dini lakini hajui kuzaliwa mara ya pili. Na wako wengi viongozi wa dini lakini hawajui kuzaliwa mara ya pili. Twende tukachambue ili kwa neema ya Kristo Yesu anayotupa kwa Roho wake mwema anayetufunulia haya mambo. Sema amen. Alipoongea hivyo Nikodemo alivyokuwa na wasiwasi, Yesu akaongezea majibu mengine. Akasema amini amini nakwambia. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona, hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Akalimalizia mstari wa 6, kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na Roho ni roho. Hebu twende tukaangalie kuzaliwa mara ya pili ni nini? Ni kitu gani? Haleluya. Kuzaliwa mara ya pili. Kwanza ukitaka kuelewa nini maana ya kuzaliwa mara ya pili, ujue kwamba mara ya kwanza mtu anazaliwa kwa mwili. Mtu anazaliwa kwa mwili. Anazaliwa kwa mwili, na aliyezaliwa kwa mwili anaishi mambo ya mwilini yote. Anaishi kwa kutenda dhambi, anaishi kwa kuishi maisha haya ya kawaida. Lakini mtu anapofika hatua ya kuzaliwa mara ya pili, anazaliwa kwa Roho. Sema amen. Anayezaliwa mara ya pili anazaliwa kwa Roho. Anayezaliwa mara ya pili anazaliwa kwa Roho. Ndio. Na mtu anayezaliwa mara ya kwanza kwa mwili anazaliwa kwa mwili na anakuwa ni mwili, ni fresh kabisa. Anaishi kwa kufuata mwili, anaishi na, yani kabisa hawezi akashinda dhambi. Aliyezaliwa kwa mwili hawezi akashinda dhambi kwa sababu mwili nia yake ni mauti. Biblia inasema ufuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Nisikie mtu akisema amen. Lakini aliyezaliwa kwa Roho hawezi kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa katika Roho. Twende tukasome maandiko. Biblia inasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kuzaliwa katika Roho. Sasa sifa ya mtu aliyezaliwa katika Roho au mtu aliyezaliwa mara ya pili, sifa zake zikoje? Mtumishi, mbona hatukuelewi sifa zikoje? Nisikilize vizuri. Mtu aliyezaliwa kwa Roho, moja, anakuwa kama mtoto mdogo. Kivipi anakuwa kama mtoto mdogo? Ndio, amezaliwa mara ya pili, ile uheshimiwa hamna, kujiona hamna, kujiona yeye ndio yeye hakuna. Yaani anaanza kuwa na karakta za kuwa tegemezi kwa Mungu, karakta za kuwa na imani kwa Mungu, kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Wazazi mnafahamu, wewe uliye mtu mzima unafahamu, uliye na mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimweka juu ya paa ukamwambia dondoka nitakudaka, atadondoka. Wewe unamdanganya au mdanganya, atadondoka. Kwa hiyo ametengeneza feeling kwa wazazi. Yaani kila kitu anategemea kwa wazazi. Ndio maana Daudi akasema msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana uliyezifanya mbingu na nchi. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, msaada wako wewe uko wapi? Msaada wako uko kwa Bwana. Hebu tuende tukaangalie Mathayo 18. Mathayo 18, Mathayo 18 na ule mstari wa 3. Oh. Matthew chapter 18. Verse 3, verse 3 anasemaje? Mstari wa 3 anasemaje? Sikiliza anachokisema hapa. Anasema hivi, nisome mstari wa kwanza, wa 3. Akasema amini na kuambia, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wapi? Wa mbinguni. Oho, msipoongoka na kuwa kama vitoto. Vitoto vinakuwaje? Vitoto vinatengeneza imani kwa wazazi. Kwa hiyo hata wewe usipotengeneza imani kwa Mungu na kuwa kama mtoto ambao utafili kila kitu kwa baba yako wa mbinguni, hautaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mara ya pili, mategemeo yake, akili yake, kila kitu kinakuwa kwa Mungu. Ni sifa ya kwanza. Unayo sifa rafiki? Kama unayo, twende tupige hatua. Jambo la pili, anakuwa ni mnyenyekevu. Anakuwa ni mnyenyekevu, anaacha kujiangalia yeye, kwa sababu anajua hawezi bila Mungu, hawezi bila Roho Mtakatifu, hawezi kufanya neno lolote, hajitoshelezi mwenyewe. Anakuwa ni mnyenyekevu kwamba yeye sio final say, yeye sio kila kitu. Yeye sio kila kitu. Pia anahitaji watu. Anahitaji watu wamsaidie. Kuna watu ambao wanajiona wao ndo kila kitu. Wao ndo kila kitu. Hapana, wewe sio kila kitu. Hata we, yani wewe pamoja na mahubiri yako, wewe huwezi ukahubiri ukaokoa ulimwengu wote. Hata kama pamoja na kwamba wewe si una mali, una fedha, huwezi ukahubiri ulimwengu wote wakaokoka. Kwa hiyo lazima uwe mnyenyekevu. Nyenyekea pia kwa watu wengine. Watu wengine wamepewa neema ambao pia wanaweza kukukamilisha. Nisikie ukisema amen. Wewe pamoja na hivyo ulivyo, huwezi mwenyewe ukaiokoa dunia. Kwa hiyo unahitaji kunyenyekea pia kwa watu wengine. Sema amen. Lakini pia unahitaji unyenyekevu kwa Mungu, kwa sababu Mungu anawapinga wenye kiburi. Anawapenda wanyenyekevu. Hataki kujivuna, anataka unyenyekevu. Ndio maana Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Ajikwezaye anashushwa na jishushaye anakwezwa. Hiyo ndio principle ya Mungu. Mstari wa sura ya 18 Mathayo na ule mstari wa 4. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Yeyote ajinyenyekeshaye kama mtoto huyu. Bado anaendelea kuongelea habari ya unyenyekevu. Mtu aliyezaliwa mara ya pili anajinyenyekeza, ajivuni, ajiinui, anajiona yeye pia, anaona wenzake pia ni bora kuliko pengine hata yeye. Anajinyenyekeza. Sema amen. Twende tusonge mbele, tupige hatua. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Kiu ya dhambi inakuwa basi tena. Hawezi kutenda dhambi tena. Kwa nini hawezi kutenda dhambi tena? Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Mtu yote aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi tena. Aliyezaliwa mara ya pili. Na maanisha aliyezaliwa mara, ukiona hujazaliwa mara ya pili, rafiki, ndugu yangu, ujue dhambi huwezi ukashinda. Nikusomea andiko. Yohana sura ya 8 mstari wa 35. Yohana sura ya 8 mstari wa 35. Sema amen. Biblia inasemaje? 35, 35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Kumbuka hapo alianza kuongelea kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Na mwana akiweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Kumbuka anayetenda dhambi anakuwa mtumwa wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo unapotenda dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi. Na mtumwa wa dhambi ni nani? Mtoto wa Ibilisi. Kwa hiyo hawezi kushinda dhambi. Lakini yule aliyewekwa huru anashinda dhambi, ambaye ni mtoto wa Mungu. Kwa mtumwa hawezi kukaa nyumbani siku zote, maana yake hawezi kuishi siku zote bila kutenda dhambi. Atamaliza wiki moja, wiki ya pili atatenda tena, atatenda kwa sababu ni mtumwa. Sema amen. Lakini ukisoma Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 14, ukianzia mstari wa 13, wakati Yesu anabishana, sio kwamba anabishana, alipokuwa anajibizana na yule mwanamke Msamaria, akasema hivi, ungelijua karama ya Mungu ni nani anayekuambia, ungelimwambia nipe maji yaliyo hai ninywe nisione kiu tena. Akasema atakaye kunywa ya maji ataona kiu tena, lakini atakaye kunywa yale maji nitakayempa ndani yake atabubujika chemichemi ya uzima. Nikasome Yohana 4 kuanzia mstari wa 13. Maandiko yananiambia, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Oho, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa Yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Anachokimaanisha ndani yake yeye atakuwa na Roho Mtakatifu atakayekuwa na bubujika ndani yake uzima wa milele. Ndani yake kutakuwa na neno litakakuwa na bubujika uzima wa milele. Kwa maana aliyezaliwa mara ya pili ndani yake kuna bubujiko la uzima. Ndani yake kuna bubujiko la ushindi. Ndani yake kuna bubujiko la mafanikio. Aliyezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Ndani yake kuna bubujiko la uzima, kuna bubujiko la ushindi, kuna bubujiko la mafanikio. Sema amen. Lakini maji ya dunia utaona kiu. Na ndio maana shangaa wale ambao wamejengwa imani zao kwa watu, imani zao kwa mitume na manabii, bado wana kiu. Kiu ya dhambi, kiu ya sigara, kiu ya pombe, kiu ya uzinzi bado. Kwa nini? Kwa sababu wamekunywa maji ya dunia. Maji ya dunia unaona kiu tena, maji ya dunia unaona kiu tena. Lakini maji haya tunayapokea, hakuna kiu tena. Hakuna kiu ambayo itakupata tena. Sema amen. Hakuna kiu utakao kupata tena. Lakini ukiwa na maji ya dunia utaona kiu. Lakini maji unayopewa na Yesu hautaona kiu milele. Sema amen, mwana wa Mungu. Nikusikie usema amen. Kwa hiyo huyo mtu hataona kiu tena. Ndio maana Paulo anasema, tukasome neno la Bwana katika Warumi sura ya 8 na mstari wa 10. Warumi sura ya 8 na mstari wa 10. Warumi sura ya 8 na mstari wa 10. Angalia anachokisema. Warumi 8:10. Anasemaje? Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mtu aliyezaliwa mara ya pili, Kristo anakaa ndani yake, na Kristo akikaa ndani yake, mwili wake unakufa kwa sababu ya dhambi. Na mwili ukifa kwa sababu ya dhambi, hawezi tena kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Rudi mstari wa 9. Mstari wa 9 Warumi 8 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Angalia, Roho anapokaa ndani yako wewe huwezi kufuata mwili. Mstari wa 8 anasema wale wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Wanaofuata Mungu ni waliozaliwa kwa mwili tu, wanaoishi kwa mwili tu. Lakini waliozaliwa na Roho wanafuata mambo ya Roho. Anzia sura mstari wa 8 katika Warumi sura ya 8. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Of course sheria ya dhambi na mauti pia inaongoza wale walio mwilini. Haleluya. Sheria ya dhambi na mauti inaongoza pia walio mwilini. Wale walio mwilini wanaongozwa na sheria ya dhambi na mauti. Lakini waliompokea Yesu Kristo wanazaliwa mara ya pili. Wanaozaliwa mara ya pili wanaongozwa na Roho. Hawezi kutenda dhambi. Sema amen. Si unanielewa? Okay. Hilo ni jambo la nne. Kiu ya dhambi hakuna tena. Kiu ya dhambi hakuna tena. Ndio maana Paulo anasema Galatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Na uhai nilio nao katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda mimi akatoa uhai wake kwa ajili yangu. Sifa ya nne ya mtu aliyezaliwa mara ya pili, anakuwa anafuata mambo ya Roho. Hawezi kufuata mambo ya mwilini au mawazo ya mwilini. Kama nilivyokusomea kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9, wanafuata mambo ya Roho. Anafuata mambo ya Roho. Hawezi kufuata mambo ya mwili. Hawezi kufuata mambo ya mwili. Kwa hiyo mtu huyo aliyezaliwa mara ya pili hawezi kufuata mambo ya mwili, kwa sababu kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na Roho ni roho. Sema amen. Hiyo ndio inapotakiwa kuwa. Hivyo ndio inapotakiwa kuwa. Kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Hiyo ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Fuatana nami katika kipengele kinachofuata. Mungu wa mbinguni akubariki.